Na mtazamaji wa Promover TV, kama unakumbuka, siku kadhaa zilizopita tulitembelea katika kanisa la PCG kwa mchungaji Hezron Jonas Mwateba, mahala ambako inapatikana ni katika kijiji cha Kanga, kata ya Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambapo tulipata ushuhuda mzuri kabisa, ushuhuda ambao aliweza kueleza vitu vingi sana. Mtumishi wa Mungu, mchungaji mzee huyu ambaye Mungu amembariki kweli kweli na vitu vingi sana vya kueleza kuhusiana na wokovu, lakini pia namna ambavyo aliweza kufariki dunia baada ya siku kadhaa akarejea tena. Maana yake kwamba alipelekwa mbinguni na kuzimu. Aliona vitu vingi sana vya kutisha. Sasa tumekuja katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa ushuhuda huu. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatukuweza kuvizungumza kuhusiana na ushuhuda au vitu ambavyo anavyo mchungaji Hezron Jonas Mwateba ambaye anapatikana mahali hapa katika kijiji cha Kanga, wilaya ya Kyela, kata ya Ipinda, ambapo basi nitakaye kuletea mahojiano haya naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook, YouTube na Instagram kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube kwa jina Manyanya Zakaria, na pia channel yetu kuu ya Promover TV ambayo inakuletea mahojiano live kabisa kutokea mahali hapa. Siku ya leo tumekuja, bahati nzuri ni siku ya Jumapili. Utaona kwa sasa ndo tunaingia kanisani kwake, kanisa ambalo lina waumini wachache sana tangia alianzisha na miaka mingi, lakini waumini hawaongezeki. Sababu gani? Tutaweza pia kufahamu wakati ambapo tutaweza kupata ushuhuda. Kama ambavyo unaona watu kwa sasa wanasifu, unavyoona watu ndo wanasifu wako kanisani. Kwa hiyo tumefika, bahati nzuri kabisa, wanaendelea kumsifu Mungu kama unavyoshuhudia katika kanisa la mchungaji Hezron Mwateba ambaye basi siku tumeweza kumtembelea kanisani kwake. Kwa tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kupata basi kila ambacho kinatakiwa ukifahamu kuhusiana na maisha ya wokovu na vitu vingine. Kwa hiyo tupo kanisani kwa sasa kama unavyoona kwa mchungaji Hezron Jonas Mwateba, mahala ambako basi kanisa lake linapatikana au huduma yake huwa anafanya.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, hey, ni wewe Bwana, oh Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey.
Tulikuwa tunaongea nje kwamba Roho wa Mungu sio wa mchezo. Roho wa Mungu sio wa mchezo. Hili jambo na ilikuwa ni meza ya Bwana, na Mungu hakupenda ushuhuda huu ushirikiane pamoja na neno la na pokea neno, kupokea chakula cha Bwana. Ndio ananiambia sasa, anasema mimi Mungu sichanganyiki na kitu kingine. Basi mjifunze kwamba kutoka hapa Kanga, kanisa la PCG, Mungu anavyoongea ndio tunayemfuata. Wala hatuwezi kwenda kinyume na huyu Mungu wetu. Kwa hiyo meza ya Bwana leo haipo, maana ameongea Roho wa Mungu kwamba mmechanganya na vitu vingine. Wanapotaka ushuhuda, ingekuwa ni siku ya ushuhuda tu bila kuwa na neno. Kwa hiyo sasa neno linasimama, chakula kinasimama. Hatupingani na Roho wa Mungu. Kama mlioniuliza kuhusu Roho wa Mungu. Haleluya! Roho wa Mungu ni wa hakika, ni wa kumtii na kumheshimu. Hii ni hakika na ni dhahiri. Haleluya! Neno ndio linapita, lakini kwa Bwana kinasimama. Nakaa.
Mtazamaji wa Promover TV, kama waweza kumsikia Roho Mungu amemwambia ni wakati wa kutokuchanga, maanake kwamba kama kutakuwa na shuhuda na vitu vingine ambavyo vipo katika kanisa hili tutaenda kuvisikia au kusikia shuhuda ambazo watu hapa Mungu ameweza kuwatendea mambo makubwa kupitia mtumishi wake Mchungaji Hezron Jonas Mwateba ambaye anapatikana hapa Kanga. Kwa na imani kabisa watu wapo hapa wengi ambao watakuwa na shuhuda namna ambavyo Mungu amewatendea, lakini hapo awali nimekuambia kwamba kama unavyoona kanisa bado halijakamilika. Najua watakuwa wanahitaji pia kukamilisha ile kanisa. Hakuna vyombo vya muziki, bado jengo halijajengwa vizuri kama unavyoshuhudia. Nadhani namna ambavyo umeliona hata kwa nje pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa vikamilishwe katika hili kanisa. Kuna vitu vingi sana. Naamini kabisa kwamba mtazamaji wa Promover TV unaweza ukaamua kushirikiana kukamilisha hili kanisa, ujenzi wa hili kanisa ambalo miaka mingi sana lilianzishwa. Na imani basi watu ambao mnatufuatilia, itakuwa ni vizuri sana tukiweza kuongea na watu ambao wako mahali hapa ambao wana shuhuda zao wakaeleza zaidi kuhusiana na mtumishi. Karibu sana, naona watu karibu sana, unaweza kuongea kuhusiana na kanisa hili na mtumishi wa Mungu huyu ambaye amesema leo Roho wa Mungu amemkataza kufundisha. Nataka watu tushuhudie. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Onesmo Mwakajila. Nafikiri kwa wafuatiliaji wangu wa Facebook watakuwa wameliona hilo jina. Kitu ambacho ningependa niseme kuhusiana na ushuhuda, mimi Onesmo Mwakajila mwaka 2015 mwishoni ndipo nilipoamua kuokoka na kujiunga na kanisa hili rasmi. Namshukuru Mungu. Kitu ambacho kiniita katika wokovu, mwanzoni mimi nilikuwa naabudu kanisa moja, lakini nilikuwa nimekwama katika lile kanisa. Nilikuwa ni mtu ambaye nashinda tu kulaza hospitalini, nilikuwa ni mtu ambaye naumwa magonjwa, yani nilikuwa siishi kulaza hospitalini. Hospitali ya Ipinda pale, madaktari wa pale na manesi wa pale ni mashahidi, mpaka kuna wakati waliwahi kusema kwamba huyu kijana atakapokuja kuti hapo hospitalini atakufa moja kwa moja. Lakini ndipo nilipoamua kumkimbilia Yesu baada ya kusikia kwamba kuna Mungu wa mchungaji Hezron Mwateba ana uwezo wa kukusaidia na kuponya magonjwa ulionayo. Nilikuja hapa, niletwa na ndugu yangu ambaye ni mjomba wangu, mtoto dadangu wa kwanza Simon. Kwa hiyo yeye nafikiri kama ataweza kuoneshwa kidogo na kamera, yupo hapa kwa nyuma, lakini namshukuru Mungu sana. Baada ya kufika hapa basi nikaponywa, nikaombewa, nikapewa na kanuni kwamba mimi nimekuombea, lakini utahitaji utembee katika njia za Mungu ili uwe salama. Akanipa ratiba za kufunga, ingawa aliniambia kwamba kwa sababu hujai kufunga basi kafunga hata masaa 12 tu, kwamba usiende kufunga masaa 24. Basi akanipa utaratibu, japo nilikuwa ni mtu ambaye nilitoka kwenye dini, sikuwahi kuzoea kufunga. Na alivyoniambia kwamba nikafunge siku moja kabla siingie kwenye mtihani wa form 4, kwa sababu ilikuwa ndo kipindi ambacho naenda kufanya mtihani wangu wa form 4. Basi nikashindwa, nikaja kuomba baada ya kumaliza mtihani, kwa sababu nilikuwa bado na deni kwamba mchungaji aliniambia nikaombe, lakini bado sikuomba. Lakini nilivyokuja kumaliza mtihani nikapata kuomba masaa 12. Kusema kweli, tokea hapo mpaka niko sasa hivi hapa, nilishaanza tayari kuchukua uzima ambao alikuwa nao mchungaji, na mimi sio mtu ambaye natumia kidonge kwa hapa nilipo. Nipo katika chuo kikuu cha Mbeya University of Science and Technology pale MUST, nachukua degree ya Computer Engineering, nipo mwaka wa mwisho, mwaka wa 4. Nawapenda sana. Onesmo Mwakajila. Amen.
Asante sana. Vigelegele jamani vijatosha kwa Yesu. Pigeni makofi ya kutosha sana. Pigeni makofi. Kuna mwingine ambaye pia anaweza akashuhudia kuhusiana na madhabahu hii ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Hezron Jonas Mwateba. Leo tunaweza kaongea labda tumeambia leo ni siku ya ushuhuda na ametuachia kiwanja. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi kwa majina naitwa Simon Jordan Lutengano. Kwa huyo ambaye amepita hapo Onesmo Mwakajila amesema kwamba kuna mtu ambaye alimleta hapa. Ni mimi ambaye nilimleta hapa. Wakati huo mimi nilikuwa nipo form 3 na mimi kanisa hili nimeanza muda mrefu kujuana na mchungaji. Nadhani nimejuana na mchungaji nikiwa kama nipo darasa la 7 au darasa la 6. Kwa hiyo nimejuana na mchungaji muda mrefu sana.
Kwa kujuana na mchungaji, namshukuru sana Mungu kwamba kupitia kujuana na mchungaji mimi nimeweza kumjua Mungu zaidi na nimeweza kusimama na Mungu bila kuteteleka. Nimepita sehemu mbalimbali, lakini kwa neno ambalo mchungaji na kwa vile ambavyo mchungaji amenilea mpaka hapa nilipo, hata kanisa lote ili hapa ni mashahidi kwamba kitu ambacho mtu anakiongea kitu ambacho ni halisia na ni kitu cha kweli. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa kama nimeokoka nikiwa darasa la 3, lakini nimekuja kujuana na mchungaji nikiwa darasa la 5. Nimejuana na mchungaji ni miaka ya nyuma kidogo. Sasa tokea nimeokoka, kabla sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na vitu vingi, ingawa kuumwa nimewahi kuumwa nikiwa mdogo sana, lakini namshukuru Mungu huko nilivyokuwa mdogo, watu wengi nyumbani, watu wengi walikuwa wanaumwa, lakini mimi nimewahi kuumwa nikiwa mdogo sana na hadisiwa kwamba umewahi kuumwa mwaka fulani wakati sijielewi. Na kufika darasa la 3 nilikuwa nasumbuliwa tu na maluelue, ndoto mbaya, kukimbizwa na nini. Lakini darasa la 3 nilipookoka, niokoka kanisa moja Katete, ilikuwa ni Free Pentecost, nikaokoka kule. Kutokea pale sijawahi tena kuumwa, na nilivyokuja kujuana na mchungaji kutoka darasa la 5, na hivi mimi ninavyoongea na Mungu ni shahidi, hata wakisema waende hospitali yoyote, mimi sijawahi kukanyaga hospitali yoyote, na Mungu ni shahidi, sijawahi kukanyaga hospitali yoyote tokea nizaliwe, sijawahi kukanyaga hospitali yoyote, isipokuwa nimewahi kukanyaga hospitali mwaka 2017 kwa sababu shule ambayo nilikuwa nimefaulia kwenda kidato cha 5, wakaniambia ulete ripoti za maendeleo yako ya kiafya. Kwa kutoka nimezaliwa najielewa kwamba mimi ni mtu mzima, nimekuja kwenda hospitali 2017 kwa sababu mchungaji wangu aliniambia kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kuliko ya wanadamu, na kweli nimemwona Mungu. Japokuwa unaweza kaumwa, unaweza kufanya nini, lakini homa ambayo ugonjwa ambao unaweza ukanikamata sio ugonjwa ule ambao naweza nikasema labda naenda hospitali. Hata ukinikamata najua kwamba Mungu yupo, Mungu wa mchungaji Mwateba yupo, Mungu ambaye amemlinda mchungaji Mwateba mpaka sasa hivi yupo hapa, na mimi atanilinda na kunipigania. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Sio kama ni jambo la kujisifia au ni jambo la kujivuna, hapana, ila ni jambo la kumtukuza Mungu kwamba kwa kupitia mchungaji Mwateba hata mimi sijawahi kuonja kidonge, sijawahi kuchoma sindano. Nimewahi kuchoma sindano nikiwa utotoni, sindano za chanjo zile za kliniki ndio ambazo nimechoma, lakini mpaka leo hii ninamuinulia Mungu na naendelea kumuomba Mungu ili niendelee kumkamata, kwa sababu kama ni rani hii kwamba tokea nizaliwe sijawahi kufika hospitalini, sijawahi kunywa kidonge.
Amen.
Kwa uwezo wa Mungu ninatembea.
Makofi jamani.
Mtu ukimwambia hawezi akaamini, lakini kwa uwezo wa Mungu ni Mungu ambaye.
Asante sana. Asante sana. Vigelegele tena kwa Yesu Kristo, mpige Yesu Kristo. Asante sana. Lakini mtazamaji wa Promover TV pia unayetufuatia, tuko na mama mchungaji ambaye basi naye hajapata nafasi ya kuweza kuongea. Leo ni vizuri naye akaongea. Unajua ndio anayeishi na mume wake anamjua kabisa. Makofi kwake. Anayemjua mchungaji yukoje Jonas Mwateba. Karibu sana mangu, Bwana Yesu asifiwe.
Haka mimi siwezi kusema.
Unaitwa nani mama?
Jina langu ndi myake. Ndi myake. Moto.
Unaitwa nani mama umesema?
Jina langu ndi myake.
Ndimi yake mama. Unamfahamu mchungaji Hezron Mwateba? Unaweza ukamzungumzia kama mama mchungaji?
Unakuja Kinyakyusa. Amkunyiteka. Kwa kusema kwa Kinyakyusa.
Hapana.
Niseme kwa Kinyakyusa.
Sema hata kwa Kinyakyusa. Sema.
Ngumwitikira kunongwa yakuti na nini kundima ikusunga ikumboka kuli syosa kokuno nikumwimika mwana gwa Kyara ukuti kumbombera kuli syosa paka japo apandikie ni mwene ngumwitikira na mumo wo muma sosise ubushuda kumyenu ngumwitikira mo mumo imile na Kyara gwake Kyara imikigwege kokuno nikumwimika Kyara papo na nina angoli ubumi bwangu ndi nabo kunongwa ya kungora Kyara yonongwa iji nikumwimika fiyo papo ikunyimira ikumboka ikundura ikumbumburusya kokuno ndipo nagumwishugu nikutuja nkiboko kyake Kyara ngageramo na nine bomumo sijirire nganwamo kidongero Kyara jo ikumboka ikumbumburusya nkiboko kyake Kyara imikigwege.
Makofi jamani. Kubomborusia maana yake nini? Nimesikia. Anda kubomborusia.
Jamani mtazamaji wa Promover TV, kama unajua Kinyakyusa ni vizuri, kama ukifahamu basi tafuta wa kutafsirie. Mwingine mwenye shuhuda jamani, mchungaji ametoa nafasi kwamba leo ni siku ya shuhuda tu kwa sababu Mungu amemwambia hivyo jamani. Mwingine mwenye shuhuda, mnaogopa kuja kushuhudia? Mamangu, Bwana asifiwe mamangu.
Amina, Bwana sifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Subiraga Ipaja. Mi naabudu kanisa la Church of God, lakini nimependezewa kuabudu mahali hapa. Na mimi namshuhudia Bwana makuu anayoyatenda maishani mwangu. Ameniponya katika mengi, katika kuokoka. Nilipokuwa bado sijaokoka, nilipokuwa bado sijamjua Mungu, nilikuwa nateseka sana na magonjwa ya aina nyingi sana. Lakini tangu nilivyookoka na kunywa kidonge kama wengine wanavyokunywa, sio kama vile wengine wanavyoishi kwa ajili ya vidonge, lakini mimi namjua Mungu. Sasa nimekuja hapa kuabudu, nimependezewa kuabudu katika kanisa la Mwateba, lakini mimi mwenyewe ninamshuhudia Mungu mambo makuu anayoyatenda maishani mwangu, ya kwamba mengi ameniponya. Katika wokovu tunaponywa mengi. Mungu anatulinda, anatuponya na kila shari za yule adui shetani. Amen.
Asante sana jamani, mshika hapa jamani, mpaka wa nje wanashuhudia. Hapa mnaogopa kushuhudia kweli? Kupitia madhabahu. Mamangu njoo bana, naona una shauku ya kushuhudia hafu kuna kitu kinakuzuia. Hebu njoo bana ushuhudie, itakuwa ni vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Muwe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Beatrice Isumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashuhudia yenyewe amenitendea Mungu hapa kwenye kanisa la Hezron Mwateba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliugua ugonjwa wa kuchanganyikiwa, lakini mwaka nimesahau kidogo, ila nakumbuka, lakini kwa sababu nina mtoto wangu mwenye nilibeba mimba wakati nimeumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu naona na miaka 11. Toka nilivyougua ugonjwa ule nilichanganyikiwa, nilikuwa sijielewi. Kwa sababu nilijua ule ugonjwa nilichukuliwa msukule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambiwa na Mungu. Akasema kuanzia sasa naomba uhame. Hayo maombi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikatumwa na Mungu mahali kuhama pale kuja hapa pa Hezron Mwateba. Nilipofika hapa nikakaa wiki moja kwa Hezron Mwateba. Nikashuhudiwa kusemaga hayo magonjwa kama unataka kuponywa achana na zote za hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema zipi sasa Mungu? Maana kila jambo nimeliacha. Akasema kuna mapodozi, kuna kupaka piko, na piko nilipaka, na lotion nilikuwa napaka, na kucha nilikuwa napaka, shanga nilikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuanzia sasa kama unataka uponywe, uache zote, ukabebe ukalete. Nataka tuchome na moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikagwaya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usipoleta kitu hicho si nitakupokea. Wamekufa watoto watatu na saa hizi una watoto nimekupa kwa sababu nilikupa fundisho. Saa hizi nimekupa watoto wengine hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikafika hapa toka vile vile nikaongea na Mungu, nikasema Mungu nisaidie. Sasa tuko kwenye nyumba tuko watu wawili. Nitaenda kusema nini? Akasema utaenda kusema. Nikafika pale nikamkuta mwenzangu anakunywa pombe. Nikamwelekeza, we baba, kuna kitu hiki na hiki Mungu amekikataza kama nataka niponywe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu shetani na wachawi wake ndio vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia akakubali. Akasema hilo sio tatizo na mimi napenda kusema uweko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Akaja tukaleta kila kitu na watoto wakati nasumbukiwa kweli, wakati sipati watoto nilikuwa na dawa zingine walikuwa wanasema utumiage. Nikazileta, nikaleta hapa kwa Hezron Mwateba, tukaziombea, akaziombea Hezron Mwateba mchungaji. Wakati ameombea akakoka. Alivyokoka, Mungu wa ajabu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale pale nikachukua, nikasema Hezron Mwateba nitafutie wembe, nataka ninyoe nywele zote kwa sababu nilipaka piko. Kwa jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Yesu, ndio venyewe anasema simuachi kwa sababu Hezron Mwateba hata kama ni mtu lakini ametumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniombea. Natoka vile vile tulivyochoma, nikalala usingizi, nikakuta shetani na watumishi wake wakaja wakasema tumeaga kuanzia sasa, ile tutakuwa tunakuja kukujaribisha, lakini tumeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia pale pale kweli Yale magonjwa yakaisha mpaka saa hizi nikapata mimba, mtoto wangu nikazaa, mtoto wangu ana miaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mpaka saa hizi naendelea kudumu kwa jina la Yesu. Na Mungu amenipa kibali cha pekee, lakini nasemaga Mungu kweli nitakiweza hiki chenye umenipa? Sintaweza, atasema utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amina, ndio ushuhuda wangu.
Shuhuda ni nyingi sana, kila mtu anataka kushuhudia, lakini lengo letu ambalo lilikuwa limetuleta hapa pia ni kuja kumkabidhi kiasi fulani cha sadaka ambacho watu baada ya kufanya mahojiano mara ya kwanza waliona. Amen. Kwa hiyo pia tunakikabidhi hicho kiasi cha pesa ambacho ni cha kwake jamani, cha mchungaji, sio cha kanisa. Amen. Maana mchungaji anaweza kusema nikabidhi hapa madhabahu inabidi itumike, jamani, ni cha kwake. Ni sadaka kwa ajili ya mchungaji Hezron Mwateba. Amen. Kwa hiyo tutamkabidhi hicho kiasi cha pesa. Na Mungu awabariki sana. Tutarudi tena jamani. Wewe ukiingia YouTube andika Promover TV utaona mahojiano sehemu ya kwanza na mahojiano sehemu ya pili pia mtayaona. Amen. Ukiandika Promover TV utayaona, yani PROMOVER, Promover TV. Ukiandika hapo Promover utakuta mahojiano ya mchungaji Hezron Mwateba. Ukishindwa muombe hata yule akusaidie. Amen. Kwa hiyo ndio hivyo. Pastor, barikiwe sana. Ubarikiwe sana kwa sababu kilichotuleta pia ni hicho bitu kabidhi na kilitolewa kwa ajili ya kukufanikisha wewe. Mimi namkabidhi jamani mchungaji Hezron Mwateba. Amen. Abarikiwe sana.
Ninakwenda kuomba. Ninakwenda kuomba. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka. Mimi ni nani niliye sakafuni? Naitwa nani mimi? Naomba kambarikie aliyetuma sadaka ikule aliko, na umpe mafanikio juu ya kazi zake. Na ijapokuwa ni mtu wa mbali, lakini Bwana majeshi, najua mkono wako si mfupi, kamguse. Asante kwa yote, pia na hawa walioleta hii sadaka. Waguse Mungu na wakujue fika. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Asante sana. Mungu awabariki sana jamani.
Mungu awabariki.
Amina, asante sana. Asante sana.
Lakini kwa tendo liyojiingiza hili, Roho wa Mungu amekuja kukamea kwamba leo hamtakula meza yangu kwa sababu mmeingiza na shuhuda hizi ambazo hazilingani na siku ya heshima yake kupokea chakula cha Bwana, meza ya Bwana. Na ndiyo kazi ya Roho wa Mungu tulikuwa anatoka huko nyuma, miaka ya nyuma. Alikuwa akiamuru roho, fanya hivi, usipotii kiboko. Haleluya.
Amen.
Na wengine alikuwa na wapo wanabingirika chini, wanabingirika, wanaanguka, wanakesha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Halafu ndipo Mungu anawasikiza, wanatoa unabii. Bwana asifiwe sana. Na ndio unabii umetokea leo kwamba hamtapokea, hamtakula meza ya Bwana, maana kuna shuhuda mlizonazo zina muda wake na kisiwa sio kuchanganya na meza. Maana meza ya Bwana ni utakatifu wake. Haleluya. Na ndio ushuhuda wangu ili mpate kujua kwamba kumbe Roho wa Mungu kazi yake ni kuliongoza kanisa kwa mipango ya Mungu aipeleke mbinguni. Amen.
Amen. Asante sana. Naam, mtazamaji wa Promover TV, mara nyingi tumekuwa tukisogezea shuhuda au simulizi mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusu maisha ya kweli kabisa ambayo wanadamu wanapitia hususan katika safari ya wokovu. Sasa siku ya leo mtazamaji wa Promover TV, tunakuletea mwendelezo wa ushuhuda mzuri kabisa wa mchungaji wa kanisa la PCG, Pentecostal Church of God, ambalo linapatikana katika kijiji cha Kanga, kata Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambapo basi katika sehemu ya kwanza alieleza namna ambavyo alikufa akafufuka, na kuna vitu vingi sana ambavyo hakuweza kuvieleza ambavyo mzee huyu ambaye alizaliwa mwaka 1940 tarehe 10 mwezi wa 4 anavyo vingi sana vipo. Nitakaye kuletea mahojiano haya anaitwa Manyanya Zakaria, ambaye basi tutaweza Kuungana moja kwa moja kupitia chaneli yetu hii ya Promover TV, na pia nakukumbusha tusahau pia kusubscribe channel ya Promover TV ili upate simulizi au shuhuda mbalimbali. Kama ulikosa sehemu ya kwanza ya ushuhuda mzuri kabisa wa mchungaji Hezron Jonas Mwateba, basi ingia kwenye Promover TV alafu utaupata na kukaribisha moja kwa moja basi tuweze kuendelea katika sehemu ya pili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Ni njema.
Okay, kwanza pole na huduma na pia pole na yote ambayo yamekukuta katika siku za hivi karibuni.
Ninamshukuru Mungu.
Okay. Babu, tumerejea tena kwako. Tunatamani sana basi watu pia uweze kuwakumbusha jina lako unaitwa nani, itakuwa ni vizuri kabisa.
Hezron Jona Mwateba jina langu. Mimi mchungaji Hezron Jona Mwateba, na nipo hapa Kanga, na nilitumwa nifanye kazi hapa nikitoka sehemu za kwetu Mbeya, na nipo hapa, na alinionya kwamba utafika Kyela, utakayokuta ni magumu, na ukikimbia nitakuzida na utatupa jehanamu.
Okay.
Kwa nipo hapa nikipambana na mapambano mazito, lakini Mungu ananiponya. Hata wanajitolea wengine kwamba tutaona urokole wake. Kesho asubuhi nakuta mimi mzima. Mmoja alikuja kuniuliza, umefufuka? Nikamwambia ni Yesu amenifufua. Niliungana naye kwa muda mchache, alipohama kijiji hiki kaenda kuwa mpagani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu ni mwema na anaongea nami masaa yote. Baadaye alinirudisha, nirudi nyumbani, nenda kawaonye kwamba wasukaji nywele mbinguni hawatamuona Mungu kamwe. Kwa hiyo walipokea hilo neno, lakini hawakupokea, bado wanaendelea. Nitaka kupitiliza kwingine alikonituma. Baadaye akamwambia mke wangu ndani, msimamishe mumeo, nilikomtuma hajapokea na atakapokwenda hata hawatapokea. Kwa hiyo atulie kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, ananipenda. Na nyakati za kwanza zilikuwa nyakati nzuri sana, Roho alikuwa ametawala makanisa. Na tulipokuwa sehemu inaitwa Igare, Igare ya Mbeya mpakani mwa Wamalila. Na tulikuwa na kanisa letu pale zuri mno. Mwanzoni nilipokuwa nikianza, watu walikuwa bado hawajajua kwamba mipango ya Mungu ikoje. Aliposhuka Roho wa Mungu, mapambo yote hawakufuta wachungaji, alifuta Roho Mtakatifu. Aligeuka kuwa moto ya mapambo, alikuwa akiunguza yale mapambo yao, hata mashanga ya viunoni mwao waliyang'oa wenyewe, wakaanza kuyafagia na kuyatupa motoni, kwa sababu alitawala Mungu na unabii uliingia.
Okay, mchungaji, hiyo ya ambapo umesema ulikuwa kijiji fulani kule Mbeya, kwamba Roho Mtakatifu alishuka watu wakaanza kung'oa shanga na vitu kama hivyo, unakumbuka ilitokea lini?
Hii mwaka siukumbuki, wakati huo nilikuwa kijana, sikuandika. Nilikuwa kijana, sikuyaandika, ni muda mrefu mno. Na nikiwa nikiona matendo makuu ya Mungu yakionekana na yakitendeka, wakati huo nimekuwa kijana. Na nikiona watu wanapoomba wakivingirika chini mpaka giza inaingia, hawajarudi nyumbani. Lakini leo kumebadilika, ni mambo mengine, kumekuwa mengine. Hata wengine wamewahi kuniuliza, je, unaona makanisa ya leo? Na sasa yamekufa, hayaenendi sawa na neno la Mungu.
Okay, mchungaji Jonas Mwateba, nataka pia nifahamu sasa, tuje kwenye Mungu alikwambia waambie watu wanawake wasisuke. Hebu tuelezee kibiblia zaidi pia ili mtu apate kufahamu vizuri kabisa, mtumishi wa Mungu, kuhusiana na hilo ambalo umeliongea kwamba watu wanatakiwa wasisuke, ili mtu afahamu pia. Unapokuwa unamsikiliza mchungaji, unapomtazama ujue kabisa ni andiko gani ambalo linakataza mwanamke kusuka na kwa nini Mungu ndio alivyomwambia aje awaambie wanawake wasisuke, lakini cha ajabu mpaka sasa bado mnaendelea kusuka, na unanitazama pia hapo inaweza kuwa pia umesuka. Tuendelee.
Na namshukuru Mungu aliniamsha, na ilikuwa ni saa 5 usiku dakika 22. Aliniinua mwaka 2011 usiku wa manane, saa 5 usiku yanaongea. Aliniamsha, aliniambia onyo naleta makanisa kuanzia wachungaji na washirika wao ni jehanamu, maana umeliacha neno langu. Alianza na neno moja katika Hesabu 5:18. Na mchungaji yupi atakayeinuka na kwenda kufumua nywele za hao washirika? Limeandikwa hivyo katika Hesabu 5:18. Baadaye kaniingiza kwenye neno Mwanzo 35. Waisraeli walipokuwa wametoka Misri, yaliyowapata walipofika jangwani. Kwa hiyo Mungu aliniandikia haya kwamba wasipoacha kufuata wakiacha kufuata neno langu, mbinguni kwangu sitawapokea kamwe. Na muda umefika ambao ndio Yesu aliusema, siku za mwisho imani ya wengi itapoa. Imeanzia kwa wachungaji na makanisa yanakufa. Tumepoa maana hatufuati neno, lakini neno limekataa. Wasiotii mbinguni hawaendi, walio vuguvugu, hiyo utaikuta kwenye Ufunuo 3. Vuguvugu mbinguni Mungu hawapokei na watatupwa jehanamu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, lazima tubadilike, tufuate na neno na tuwe wageni saa zote, tuwasafiri, maana msafiri si mwenyeji. Kwa hiyo tuache mazoea makanisani, maana ukiweka makanisani mazoea, basi wewe sio msafiri, ni mgeni. Sio mgeni, wewe ni mwenyeji. Lakini mgeni saa zote anajiandaa vipi anavyotembea, anajiangalia mawe yako njiani au miba iko njiani. Kwa hiyo ndio anayotaka Mungu yafanyike kwetu, na jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Okay, sasa mchungaji, nataka nifahamu pia. Tulizungumza mengi sana katika sehemu ya kwanza. Najua ulikuwa bado kuna vitu ambavyo ulikuwa unavishuhudia lakini havikuisha. Hebu tuendelee pale ambapo tulishia, baadhi ya vitu ambavyo kwenye maisha yako Mungu amesema na wewe kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya maisha, wokovu, kwa ajili ya safari hii ya kuelekea mbinguni.
Na amerudia tena kuongea juu ya mapambano yaliyoko mbele yetu, na alinifundisha wimbo kuhusu ulimwengu tunavyokwenda, na nitaimba huo wimbo kwa mabeti mawili. Sasa dunia imechafuka kwa sababu ya kurudi kwake Mwokozi, hata mioyo ya wafalume imekosa tumaini na kuvunjika. Tazama Yesu yuko karibu, kanisa lake na liwe macho. Duniani hakuna amani, ni kweli Bwana yuko karibu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Sasa ndugu, ujiulize kama una Yesu ama wajidanganya, utakuwa wapi Bwana akirudi? Wengine kutwaliwa, wengine kuachwa. Tazama Yesu yuko karibu, kanisa lake na liwe macho. Duniani hakuna amani, ni kweli Bwana yuko karibu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Na ninamshukuru Mungu kwa mambo makuu anayoyatenda. Ninazo nyimbo kama mbili, na moja wa Kinyakyusa siwezi kuimba maana hawatausikia. Kinyakyusa ni lugha ambayo haitasikiwa Kwa hiyo namshukuru Mungu ameongea juu ya mapambano yamekaribia.
kabisa.
Kwanza mwaka 83 kikao kilikaliwa East Africa Kenya, kwamba lazima kanisa liwe moja, na likiwa moja liwe na namba 666, na pasipo namba hiyo hakuna kulima wala kununua wala kuuza. Niliandika hayo. Tumekaa muda mrefu toka pale kufika 2019, baba aliniamsha akaniambia kuanzia 2020 mambo yanaanza na yanapita kwenye kona kali, yanaingia kwenye chanjo, na hiyo chanjo marufuku Mkristo aendaye mbinguni kuipokea. Ni shetani amepita kwenye kona kali, na ukichanja ile dawa inaingia kwenye mifupa, inaandika alama za mpinga Kristo. Kwa hiyo ninyi mliookolewa marufuku. Kwa hiyo akatamka neno lingine jipya kwamba waoga waoga mbinguni hawatafika. Hata angekuwa mtakatifu kiasi gani, lakini pasipo kuwa jasiri Mbinguni kwangu hatapokewa, maana atakwenda jehanamu. Ninamshukuru Mungu na yameanza, na yameanza. Nimefika kwenye 2000 nimeyaona yameanza. Halafu mataifa mawili yanayoshindana, Amerika na China. Nikiwa nikisikiliza, ametengeneza China bomu la kwake limemtandika Amerika, na wamegeuza kwamba hivyo ni virusi vya corona vinadanganya ulimwengu mzima, na hali ni hicho kirusi. Baba wa mbinguni amesema ni uchawi wa sayansi ya Wachina, hiyo sio virusi, ni namba 66 inakuja. Hicho ndio chanzo cha namba 66. Nilishangaa akiongea baba kama haya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, unayesikia pokea. Wewe unayesafiri uliye mgeni kwenda mbinguni, maana wewe si mwenyeji, wewe ni mgeni. Na saa zote fanyika mgeni, hata ukipata sifa yoyote, hakika sifa itupe mbali, shuka chini uwe kama mtoto mdogo. Sifa itakuangusha, sifa itakutupa jehanamu. Nyenyekea, tii, shuka uwe kama mtoto mdogo. Ndivyo anavyotaka Bwana, na Yesu ndivyo alivyofanya. Namshukuru Mungu katika haya, nikiyaona haya. Na amesema katikati ya mapambano ya namba 66 kanisa linaondoka. Na amenipa habari, amesema sasa hivi mbinguni malaika hawana kikao, wana sherehe kubwa kwa sababu muda unakaribia wa kupokea ugeni toka duniani. Kwa hiyo nadhani hiyo namba imeshafika na bado tu kuanza kazi. Kwa hiyo ndugu, jiandae kushinda ili tufike mbinguni kwa Baba. Na baada ya kuondoka Mungu atachanganya ulimwengu. Ile Makedonia watapambana, lakini kanisa wakati huo halipo, na atakuja kushuka tena, atakaa kwenye milima yake ya utukufu wake, ataikemea hiyo vita. Ndipo miaka 1000 tutakaa wakitamani mji wa kwetu tulioshika nao kutoka mbinguni. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwetu, ametuonya kabla tuwe macho. Mungu atusaidie juu ya safari njema. Neno la Mungu linasema pokea neno, tetemekea neno, tetemekea Mungu. Pasipo kumtetemekea Mungu ni hasara. Kwa heri.
Haya, mtazamaji wa Promover TV, ni mchungaji Hezron Jonas Mwateba akieleza mambo mengi ambayo basi Mungu amekuwa akisema naye mara nyingi sana. Sasa natamani sana tufahamu, mchungaji wangu, sasa Mungu alikwambia nini kuhusu Injili, yani njia namna gani ambayo inabidi ihubiriwe kwa kizazi hiki, ambapo basi wewe anayetazama kwa sasa aweze pia kufahamu.
Bwana ni mwema. Injili ya leo walioitwa na ni nzito, ni ngumu, na ameandaa usafiri wa hali ya juu mno. Na nilishangaa, mimi sijasoma, tasafiri nitaongea nini? Akasema hapatakuwa mtu anayesema sijui lugha au lugha ya aina yoyote ile ingine, lakini Roho wa Mungu ndio mwenye lugha zote. Anaandaa vya kusafiria Mungu. Roho wa Mungu atawanyanyua kwa dakika moja. Nashangaa kwa Amerika unaongea lugha ya kwao, ukionya na kusema jamani, acheni kupokea hizo namba, ni za kuwapeleka watu jehanamu. Ameongea haya sana. Na nyuma niko na askofu wangu akiitwa Rwaga Mwaseba, tulikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana. Alipokuwa akifunga Injili alinyenyuka, na Roho Mungu alimnyenyua akapita angani kwenda kumkalisha kwenye viti vya nyuma vya washirika. Wakawa wanashangaa amepotelea wapi, lakini mimi Mungu aliniruhusu nimuona pale alipokaa, na akitikisa kichwa anapumzika. Watu wanakwenda kutubu mbele, wachungaji wanainua kwenda kuombea toba, yeye hayupo, amekaa kwenye viti vya washirika. Nilishangaa, na ulifika muda niliitwa na warokole, njoo uje tuhubirie neno sehemu za Usangu, sehemu za Igrusi. Nilikwenda kule, tukafika pale nikamkuta mkutano umekusanyika. Waliniletea mtu mmoja alikuwa anakula mkate wake, ilikuwa ni matofali aliyochoma ndio mkate. Sema tusaidie mtu huyu apate kuponywa. Na alikuwa ni mke wa mtu, walikwenda kumuiba tu. Amefika pale alikufa. Walianza kukimbia waliokwenda kumchukua ili kesi wapate, ili iwe yangu. Nilinyamaza kimya, nilimwachia Roho ashughulike na wale watu. Wakapigwa ngwara wakadondoka, hawawezi kukimbia. Ndio nikaanza kuomba na yule mtu, Bwana akamrudisha. Tukamwacha aende. Asubuhi yake inaingia ni Jumamosi, Tunakwenda kuhubiri sokoni Igurusi, tukakuja anachota maji, amekuwa hali nzuri, hali matofali tena. Baadaye ndio akaja tukaomba naye, ndio akawa mzima moja kwa moja. Baba akaniondoa kwamba sasa hurudi ulikotoka. Wakajua nilikuwa nimetoka Tukuyu kunaitwa Nazareth. Alisema nakutuma Zambia, unakwenda kama miezi mitatu. Niliondoka nauli sina, lakini alinisafirisha Mungu. Nikafika Tunduma, nikafika ng'ambo, nikapokewa na mtumishi wa Mungu pale Zambia. Nilipopokea na mtumishi wa Mungu ili nirudi nisalishie ndugu zangu hapa Tunduma, nikakutana na mchungaji mmoja akaniuliza, je, huyo mchungaji Bitikasi Mtambo yupo? Nikasema yupo. Baba akaniambia anakwenda kumchawika. Alikuwa ni mchungaji mzuri na akisiwa na neno hutaamini kwamba ni mchawi. Nilishangaa siku hiyo, nikamtazama nikasema, baba, basi muondoe yule mchungaji asimkute. Nikaendelea safari yangu. Niliporudi nikakuta ana homa. Sikumwambia kwamba ni hiki kimetendeka kwako. Niliomba kimya kile aliponiambia nisaidie maombi, akapona. Asubuhi tena nikaondoka niende niwasalimie ndugu zangu kwetu Tanzania Tunduma. Ndipo nikakuta wamefiwa, tukaenda kuzika, nikarudi jioni. Ndipo nilipofika nikamkuta mkewe anasafisha vyombo pale nje. Alinikemea, umechelewa, ulikuwa wapi? Sasa nyoka moja kwa moja, nimekuwekea kiti kwenye chumba chetu cha kulala ambacho mgeni hairuhusi kwenda, lakini aliniruhusu nenda. Hakuniambia kilichoko kule. Nikakuta mchungaji Bitikasi Mtambo amelala, ameoza, ananuka. Kabaki na shangaa, na ameoza ananuka, amepotea ananuka. Nilianza maombi, nikamlilia Mungu, na mkutano unaingia sehemu hizo, itahubiriuje Injili? Nilianza maombi, nikamuita Mungu, nikaita mara ya kwanza Bitikasi Mtambo, kimya, hajaitika. Nikaendelea maombi tena, nikaenda kuomba, nikaomba, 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 nikaita tena, nikaona ndio anahema, wala hawezi kuitika. Nikajua amerudi, lakini hawezi kuitika. Nikaingia mwenye maombi, nikaomba, nikaomba, nikamwita, akasema amen. Alipoitika jina, nikasema jina jioneje? Sasa ninanuka, nimeoza. Kwa sababu basi tuombe tena. Tulipoomba mara ya mwisho akainuka mzima, ndipo akaenda kuchukua barua serikalini ili nisikamatwe ndani ya nchi yao Zambia. Kaichukua na kwenda kuvamia soko la Wazambia. Walipokuja kunikamata, akaambia njoni hapa, barua ipo hapa. Nikasema duniani kumechafuka, Mwafrika wa rangi moja tunakamatana, ambapo tu wa ukoo mmoja tunaitwa wa Afrika. Maaskari walikiri na kusema hakika kweli tumedanganywa na mwovu shetani tu, mipaka inatudanganya, maana sisi wa ukoo mmoja ni wa Afrika. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu, tukamaliza ibada, tukaendelea na mkutano na tukaumaliza mkutano kwa amani. Na ndipo wakaniambia nyumbani hurudi, tunaingia tena ndani zaidi. Nikaambia muda wangu umekwisha, miezi yangu mitatu nimemaliza. Wakaambia unakwenda ndani. Tunapoondoka ndipo niliposhangaa napata gazeti la askofu wangu Lwaga Mwaseba ambaye mwanzo nimesema alinyenyuliwa kwa kwenye viti vya washirika, amekwenda pumziko kwa mbinguni. Kwa hiyo nikashangaa wa South Africa ndio waliomuona akisafiri kwenda kwenye mapumziko, waliandika magazeti yalirudia Zambia yakisema mtakatifu wa Tanzania ameondoka, Bwana ametujulisha, anaitwa Lwaga Mwaseba, ambaye hawakumfahamu na wanalijua na jina lake pia. Nilishangaa. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, anatupenda, lazima tulingane naye jinsi alivyo. Na ndani ya safari yangu niliporudi, mimi ninanyosha mikono wao wao. Kijana mmoja anakuja kuingia mwilini mwangu, aliingia kwa shida. Baada ya kumaliza kusalimiana, akasema ndugu, niliingia kwa shida, mando macho yangu yalitaka kupofoka, maana ulikuwa unang'aa kama jua. Nilicheka nikasema ni Mungu alikuwa anakuhubiri.
Sikufurahia ile sifa ya kung'aa kama jua. Maana mimi mwanadamu bado niko duniani. Kwa hiyo nikamwambia ni Mungu alikuwa anakushuhudia kwamba lazima ubadilike ulingane na neno la Mungu. Ndipo alianza kuomba akigusa kichwa chini akiinama kumlilia Mungu. Na ndivyo tuwe hata leo na ifanyike hivyo. Waenda mbinguni lazima wawe watiifu na kunyenyekea na kumtii Mungu. Pasipo hivyo mbinguni tutakataliwa. Mimi na wewe lazima tubadilike. Tuungane na neno la Mungu. Jinsi Yesu alivyopita na ndivyo tupite na ndivyo tutembee. Maana tu wageni, tuwapitaji. Hapa sio petu. Na mshukuru Mungu katika haya. Amina.
Asante sana basi. Swali ambalo nimemuuliza, nimeweza kupata vitu vingi sana ambavyo huenda pia umevifahamu. Amejaribu kueleza namna ambavyo Mungu alimtuma kwenda kufanya mikutano au kuokoa watu wa Zambia. Alikaa kwa takriban miezi 3, na ameeleza mtu ambaye alitakiwa kumkamata aliugua vya kutosha, aliumwa na alikuwa ameoza kabisa, lakini cha ajabu akamwombea akaruhusiwa na barua akapatiwa kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya huduma kule nchini Zambia. Nadhani swala ambalo nimuulize, nitaka nifahamu ni njia namna gani inabidi uhubiriwe, lakini namna ambavyo ameeleza inaonyesha inabidi uhubiri injili ya kwenda mbinguni, kwa sababu sisi ni wageni. Usikahisi labda kwamba inabidi ukae hapa, hapana, ni wapitaji, kwa maana kwamba tuhubiri injili ambayo ina namna gani ambavyo unaweza ukaelekea mbinguni, namna gani ambavyo unaweza ukaishi katika maisha yanayostahili, maisha matakatifu, ili akufanikishe kuweza kuelekea mbinguni. Kumbuka mtazamaji wa Promover TV, nipo na mchungaji Hezron Jonas Mwateba wa kanisa la PCG ambalo linapatikana maeneo ya kijiji cha Kanga, kata Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambao basi Promover TV tumeweza kumtembelea hadi kanisani kwake. Kama ambavyo unasikia kwa mbali kuna watu wanasifu na vitu kama hivyo. Sasa mchungaji, nataka pia nifahamu jambo jingine. Masomo yako mara nyingi huwa unafundisha nini hasa? Mambo ya sadaka au mambo ya utakatifu au nini? Nataka tujue pia watu wanaokutazama pia wafahamu vizuri kabisa.
Kwa upande wa sadaka ni sehemu ya 10 tu ambayo inamhusu mchungaji aipokee kutoka kwa washirika, sehemu ya 10 au limbuko la shambani au limbuko ya kazi. Lakini sadaka nimeshindana na watumishi wengi, lakini mimi sintaipokea kamwe mpaka kufa kwangu au mpaka kurudi Kristo. Maana hiyo sadaka ni ya kulisaidia kanisa, kujenga kanisa, liwaone yatima, wawaone na walioshindwa. Hiyo ndiyo sadaka ya kanisani. Kwa hiyo sehemu ya 10 tu hiyo ndio nimeweka kwenye Biblia, inanihusu nipokee. Kama sipokee hiyo hawana, basi kwangu ni sifuri, lakini siwezi kuingia kwenye upande wa sadaka kamwe. Kwa hiyo sadaka hiyo ni ya kulilinda kanisa na shughuli za kanisani peke yake. Na nimeshinda na wachungaji wameniona kama mimi ni mpumbavu. Heri niitwe mpumbavu, lakini nilingane na Mungu wangu. Nionane na Mungu wangu na niishi na Mungu wangu. Na ndio maana Mungu wangu ananionya juu ya mengi kwamba fanya ninavyokuamuru, usipofanya natupa jehanamu. Kwa hiyo namuogopa Mungu na lazima nifuate maagizo yake. Amen.
Okay, kwa maana kwamba Mungu amekukataza kupokea sadaka za kawaida tofauti na fungu la 10 au malimbuko.
Sadaka ni mali ya kanisa. Ni mali ya kanisa tu, si mali ya mchungaji. Ila wakipendezwa wao, pengine wanataka kusaidia, hiyo ndio pokea, lakini si mali yangu mimi mchungaji.
Kwa hiyo maana ukipokea wewe, ukitoa sadaka maana yake inabidi zihudumie,
Zitunze na washirika
zitunzwe na washirika, wala sio mchungaji.
na kanisa.
Na okay, sawa. Sasa kitu kingine pia nataka nifahamu pia mtumishi wa Mungu. Jambo tofauti na sadaka. Sasa injili gani ambayo wewe unaihubiri hapa kanisani?
Injili ninayoihubiri hapa kanisani, kwanza nawaelimisha jinsi Mungu alivyoniamsha kwamba sasa wasuka nywele kwangu hawatafika, wewe na washirika wako ni jehanamu. Ndipo aliponiambia na maandiko niliyosema mwanzo hayo. Nafundisha utakatifu, acheni hata usengenyaji ni dhambi, uoga ni dhambi. Lazima kwa wajasiri kumlilia Mungu. Muwe watu watiifu kwa neno, wanyenyekevu kwa neno, na muwe watu wa kumtetemekea Mungu. Na ndio injili ninayoihubiri mimi.
Na hiyo nayo hiyo vile.
Okay, maana kuna hubiri injili ya utakatifu, unyenyekevu na kumtii Mungu.
Ndio.
Vitu vitatu ambavyo vinazingatiwa. Watu waache dhambi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Okay, sasa mtumishi, nataka pia nifahamu. Unaambia pia nakumbuka katika sehemu ya kwanza ulieleza ukaniambia kwamba kuna vitu vingi sana na dunia imeharibika kwa sasa, na baadhi ya watu wanaungana wanataka lile jambo ambalo umelizungumza mara nyingi la mpinga Kristo linaenda kutimia. Sasa nini kifanyike ili litimie
Na kwanza wakati wa mtawala aliyeondoka sasa hivi Magufuli alijenga ukuta, na alipojenga ukuta ule ukuta, Mungu aliniambia Magufuli japo anawapenda mno wa Tanzania, maana alisikiwa akisema hapa kwetu hakuna korona. Aliingia makanisani, ombeni sana, makorona hapa hatuitaki na haipo. Lakini baba aliniambia hata wapendi wa Tanzania kiasi gani korona inaingia. Na ameondolewa Magufuli, korona tayari chanjo zinaingia kama alivyosema baba. Kwa hiyo lazima tuwe macho kwamba hiyo korona ni mambo ya mpinga Kristo, hayalingani na Mungu. Na ndio maana hata Magufuli alijenga ukuta haikuwezekana na ameondolewa. Na sasa hivi milango imefunguliwa, lakini ni kwa macho sisi, hicho hakirudi nyuma, maana ni siku za mwisho, kimeahidiwa kwenye Biblia. Na ukisoma Ufunuo 13 yote itakueleza mambo yanayokwenda kufanyika, na ni ya lazima, wala hayarudi nyuma. Na ndani ya pambano hilo, katikati ya miaka hiyo, kanisa linaondoka. Sio mwanzo, bali ndani ya mapambano mazito kanisa linaondoka.
kwa maana ya wakati huu?
Wakati huu mambo yameanza yanafanyika, yamepita kwenye kona kali, kama nilivyosema kwamba hata hii chanjo baba anasema ni uchawi wa Wachina kwa kisayansi yao. Hiyo sio virusi, ni mambo ya mpinga yameingia. Kwa hiyo Mkristo unayesafiri, ogopa, acha chanjo, mpende Mungu, akuchanje Mungu. Na mimi namshukuru Mungu, naugua kiasi cha kufa, lakini sijapokea kidonge hata kimoja toka pale nilipokuwa nimegongwa na gari ule mwaka 72 mpaka leo sijalazwa hospitalini. Naugua na kufufuka, lakini ameniruhusu mpaka uione hiyo namba 66 huondoki leo, na ndio maana nipo kwenye miaka nilionayo, ndio maana nipo. Kwa hiyo nafundisha kwamba jamani, tukae katika utakatifu, tumtafute Mungu siku na mchana, tuachane na mambo ya dunia na mapambo ya dunia. Amen.
Asante sana mtazamaji wa Promover TV. Bado kuna vitu ambavyo anaeleza, mwachane na mapambo ya dunia. Lakini sasa mtumishi wa Mungu mchungaji, leo nimekuja siku nzuri ya Jumapili. Nimeona wanawake ambao wamekuja kanisani kwako, baadhi yao wamesuka, ambao nimewashuhudia wanaingia kanisani kwako.
Hao ni wageni wamekuja kusikiza neno.
Okay.
Hao ni wageni, wenyeji mtaona wamesuka. Hao wote ni wageni mnaoona wameingia. Na wakati fulani nililetewa na mgonjwa mmoja toka kanisa la Assemblies of God. Alipofika saa za jioni anasema naomba unisaidie ninaumwa. Kumbe ameambiwa kwamba safari yako imefika, nenda kamuone Mwateba pale. Nikasema mbona umejichanganya? Umesuka nywele, nitaongea mimi na Mungu. Akaambia ndicho kimenileta ili zifumuliwe nywele zangu hizi ziondolewe. Alipofumuliwa zile nywele tukaomba, akawa kama amepona. Nikasema jamani, mwache alale hapa, wakanikatalia. Kufika kwao kwa ndio anaondoa kwenda kwenye mapumziko, hali amefumuliwa manywele. Amen.
Okay. Kwa maana mtu akija hapa unafumua nywele au yeye mwenyewe anafumua kwa mapenzi yake mara baada ya kuwa umemfundisha na kumwelewesha kuhusiana ukweli juu ya mwanamke kusuka.
Na simlazimishi fungua mgeni akiingia. Ataangalia wenyeji wakoje na wana sura gani na wakoje. Na mmoja alikuja toka Mbozi. Alikuja amesuka, lakini leo amejifunza, amefumua mwenyewe. Na ni Mkristo mwaminifu. Kwa hiyo ndio hivyo, wao wanakuja kuangalia na wanafumua wenyewe. Hiyo si mshiko lazima. Maana njia ya mbinguni hatulazimishi. Ni kufundisha neno, alizike na neno, ndipo aingie kupungua mwenyewe. Amen.
Okay. Naam, hayo ni baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuvipata kutoka kwa mchungaji Hezron Jonas Mwateba kutoka pande za hapa Kanga katika kata Ipinda, wilaya Kyela, mkoa wa Mbeya. Ameeleza vitu vingi sana. Kikubwa ni namna ambavyo Mungu Baba amekuwa akisema naye mara nyingi, akiwa anasema naye mara nyingi sana. Kumbuka huwa sio kwamba anasikiliza redio au kujua nini kinaendelea, lakini Mungu Baba huwa anasema. Napenda kusema Baba akanipigia simu, maana ana mawasiliano mazuri. Roho wa Bwana yuko naye zaidi, kwa anakuwa anamjuza kipi kinachoendelea katika ulimwengu huu, wala sio kwamba anakuwa anafuatia kwenye redio anasikia wanasema nini. Hata ukipeleka nyumbani kwake hana redio, yeye mtu wa maombi muda wote na vitu kama hivyo, ndio kinachomfanya aweze kusikia yale yanayojiri. Kwa hiyo ukiwa na Yesu au ukiwa na Mungu na vitu vingi sana unafahamu. Sasa mchungaji, tumalizie kabla tuende kwenye neno. Tumalize sasa. Nataka pia uambie sawa neno lako wanaokutazama, wanaokufuatilia, mchungaji Jonas Hezron Mwateba, kitu gani kikubwa ambacho wahubiri wenzako inabidi wakifate katika ulimwengu tuopo kwa sasa hivi?
Na wahubiri wenzangu, ninaongea haya nikiwa mbele za Baba yetu anayetulinda masaa yote, ambaye amenifanya niwe hai mpaka dakika hii. Lazima kulifuata neno la Mungu, tusilikiuke. Tukilikiuka neno tutakataliwa kupokewa mbinguni. Na mbinguni hatuingii kwa ajili ya uchungaji au kwa ajili ya uimbaji au kwa ajili ya makanisa au limetukua kanisa letu. Kamwe. Heri wenye moyo safi, watiifu na wanyenyekevu, hao ndio kanisa la Mungu kwa makanisa yote. Naishia hapa, nenda kwenye neno kanisani. Amen.
Asante sana.